Mr. and Mrs. Mko very sharp. Hiki ndo kitu ambacho nakipenda katika kazi. Nafanya kazi kwa wakati tena kwa weredi mkubwa. Nimewatuma kazi nani dakika chache tu tayari mshaifanya. Kwa hiyo leo bwana, ndugu zangu, mmemlaza mtu katikati ya msitu wa Igita.
Mkulu, sio kumlaza tu, tumemlaza katikati ya msitu wa Igita na pia ni katika kitanda cha kamba, na siye katika kitanda cha kamba tu, tumemlaza katikati ya msitu wa Igita katika kitanda cha kamba chenye kunguni na magina.
Aisee. Na magina. Hapa kwa kweli namiliki vichwa vibovu kupitiliza. Mimi nina akili mbovu, lakini sijawahi kumiliki akili za kitwentwi twantwaluka kama za kwenu. Safi sana, kazi nzuri. Sasa tumeanza na huyo bwana ambaye alijaribu kula rushwa na kuipotezea kesi yako bwana Athmani Kwicho. Je, kwa sasa hivi mawazo yenu nyie watu wawili tunaelekea wapi? Tunakwenda kwa nani?
Eti baba Athmani Kwicho, ni zamu ya nani sasa? Zamu ya Amani Fongo.
Eti zamu ya nani leo?
Zamu ya Amani Fongo. Acheni utani basi. Kumbe si nyimbo. Mimi nikajua labda ni wimbo huo umeniimbisha. Mie nawasikiliza nyie. Unajua katika hii kazi mie si gwiji, nyie ndo magwiji wenzangu. Kwa hiyo nyie ni kama wakulu wangu wote wawili, Buju pamoja na mzee wangu mzee Msegena. Nawasikiliza nyie. Popote mtakaponituma mie nakwenda.
Hamdala Kiuno alivyokuwa mwehu mwenda wazimu kupitiliza, kahama nyumbani kwake, kaenda kukaa kwenye hoteli, katafuta apartment nzuri, kajificha kwenye gorofa ya 4 juu. Kwa kuhisi labda si hatutamuona, kumbe sisi tuna GPS ya kichawi. Tunaona hadi chawa zinazomtembea katika nguo zake. Sasa nataka mwende mkapake kinyesi kwenye kitanda anacholalia kwenye apartment. Mumdhalilishe, tukapake kinyesi kwenye kitanda chake, halafu watu wa usafi wa apartment watakapoingia kwenye chumba ambacho analala kufanya usafi, waone huo udhalilishaji uliotendeka. Halafu msisahau kupaka pia kwenye nguo zake, suruali, mavazi yote, paka kinyesi vibaya mno. Sawa?
Sawa. Mke wangu Buju, wasikia kazi hiyo tulopewa?
Nimeisikia.
Ehe, sasa hizo ndo kazi mie nazipenda. Kazi za kumdhalilisha mtu kwa kinyesi nazipenda kweli kweli mie, hizo ndio kazi zangu hizo. Sasa ngoja nikushauri kitu kimoja kabla hatuja kwenda huko kufanya hiyo kazi. Pika mbalazi, zitie nazi pamoja na karanga kwa wingi, halafu pika na ugali mgumu, eiza uwe dona ama ugali wa mhogo. Ule ugali ambao mtu akila kabisa unaona kabisa huu lazima avimbilwe. Ili tuule ugali huo tushibe, tuvumbilwe, twende tukafanye hiyo kazi kwa weledi. Sawa mme wangu, tena wazo zuri sana hilo. Ngoja niende nikalichangamshie sasa hivi hapa dona na mbaazi iliyotiwa karanga nyingi na nazi. Hivi Ngunga yuko wapi? Maana tusije tukajiachia hapa tunafanya mambo yetu, kumbe halijalala liko around.
Sasa kwani si twende tu chumbani?
We, chumbani tukafanye nini tena? Kile kipira ulichonipiga kinatosha we. Nimechoka, mimi mwenzako umri umeenda eh? We bado kijana sawa eh? Unataka kunimaliza eh?
Hapana, basi tupumzike kwanza mama yangu. Nahisi Ngunga kashalala, ameshalala, hawezi kurudi tena hapa sebuleni.
Jana mume la shoka hilo. Halafu niseme nsiseme?
Sema.
Mwenzako mimi nimeikubali show yako.
Nilijua tu si nilikuwa nakuona ulivyokuwa unahangaika, mara unaniambia oh, Kitundu unanikumbusha mwaka 2002 sijui ulifanywa nini.
Na nyingine tena niseme nisiseme?
We sema tu.
Mwenzako mimi nikifikaga kileleni sura yako na iona kama ulalo wa mbuzi.
Halo, sasa unamaanisha nini Bi Mlole?
Unajizima data au unajifanya uelewi? Ni kipi hujakielewa hapo? Nimekwambia mimi mwenzako nikishamalizaga hamu zangu, yani sasa ndo naiona taswira ya sura yako. We baba una sura mbaya wewe.
Una sura mbaya mimi sijawahi kuona. Sijui umechukua kwa nani tu.
Upande wa baba kuna baba zangu wadogo na wakubwa huko. Hizi ndo wameniambukiza hii sura mbaya. Yaani hapa ni bora hata mimi nikikuonyesha we babangu mkubwa huyo. We sura yake ilivyonyoka mjomba, afu ndo naambiwa mimi eti ndo nimefanana naye. Ana sura yani kichwa kimenyoka kama mjusi.
Kama wewe ndio handsome boy kwenye huo ukoo, basi huo ukoo wa jadu, ukoo wa vibwengo. Kwa kweli. Lakini kabla sijamaliza, yani nikiwa na hamu zangu hivi wa moto, na kuona tu mkaka handsome boy wa kawaida, ila tu nikishafika kileleni nikakuangalia usoni, yani naona kama nilikuwa nacheza na sokwe.
Bi Kachala, hebu naomba twende tukalale mke wangu, kwa sababu huko unakoelekea sasa tutaonana wabaya. Utaniona kama mimi sina tabia nzuri, sina heshima kabisa.
Huku ni wapi tena? Mbona sielewi? Huku ni wapi? Na nimefika fikaje huku? Mame hota tena nendo. Kondo! Kondo! Hey! Hey! Au naota? Usikute naota niko usingizini. Lakini ndoto gani hii? Mazingira halisi kabisa haya. Mazingira halisi ya nyasi na msitu. Huku nimefikaje huku? Hasa huku nimefikaje? Yesu wangu na Maria. Ui! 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 Msaada! Oh, sauti yenyewe haitoki jamani. Sasa hii ndoto gani jamani, tunaota mandoto ya ajabu ajabu hivi? Ndio ndoto naletwa hadi msituni, katikati ya msitu. Hey! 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 Sauti mbona inatoka kabisa? Huu bana sio ndoto. Sio ndoto, sio usingizi wala nini. Nimetekwa. Hey! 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 Sasa ni bora mara mia ningejua hapa ni wapi. Sipajui na sijawahi kufika maeneo kama haya. Hey! Oh, hey, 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 hey. Hey! Hey!
We Rashidi, kwa hiyo umegoma kabisa kunifungulia mlango, si ndio?
Nini? Achana na mimi wewe.
Rashidi, kwani unalinga nini? Fungua mlango.
We Mwantumu, nimekwambia huu mlango mimi sifungui hadi uniambie kwamba kule hospitali ulienda kumuonyesha nani mapaja. Maana uliniambia kwamba unakwenda feri sijui kuchukua samaki, mzigo wako wa samaki. Nimekufuatilia mdogo mdogo, nimeona umeingia hospitali mle. Sasa nataka uniambie ulifuata nini hospitali? Unacheka?
Nacheka kwa sababu unachekesha Rashidi. Ina maana mimi kuingia hospitali wewe inakuuma nini? Mimi si nilienda kukagua wagonjwa?
Una ndugu anaumwa?
Hata kama sina ndugu anaumwa, naenda hospitali kwenda kuangalia wagonjwa. Ni kawaida tu kwa mtu kwenda kukagua watu ambao wanaumwa.
Wewe ushaanza kuendekeza
We bwana, achana na mimi, nifungulie mlango kama hutaki mimi niondoke.
eti mtu mwanamke, mke wa mtu, unavaa vimini unapokwenda paeleweki. Alafu nini wewe?
We Rashidi, mlango unafungua ufungui?
Sifungui mlango mimi.
Haya, uwe na siku njema.
Nafungua mke wangu.
Samcheupe bosi wangu, nadhani unajionea mwenyewe. Hii kazi imeshaisha. Hapa kilichobaki ni kumkatakata vipande huyu bwana na kupoteza ushahidi kabisa. Na ndio maana nimekuita hapa. Tumalizane kwanza, unipe mzigo wangu uliobaki, halafu nimalize kazi yako kabisa.
Sasa kumbe huyu jamaa wako kumbe ni bwabwa eh? Unajua alinitisha sana alivyosema kwamba huyu jamaa akashindikana, hamtamuweza kamwe. Kumbe bwana mdogo umemtepwenya kiasi kwamba hajiwezi kabisa. Aisee, wewe ni noma Apollo. Wewe Kobelo Master ni moto wa kuotea mbali. Bosi alishapita yale bwana. Mbona anafukua makaburi tena? Mwambie bwana alipe pesa iliyobaki, tumtawanyishe huyu kijana, tumalize shughuli yake bwana.
Wewe tulia Saidi jicho nundu. Wewe tulia kabisa, kaa kimya, kwa sababu umenizalilisha sana. Yaani wewe kushindwa kumtawanyisha kijana mdogo kama huyu. Unataka turudie rudie kazi? Kazi ndogo kama hizi ni kazi zako. Mimi siwezi kutoka hapa kwenda kuhangaika na vijana wadogo wadogo kama hawa. Umeniuzi sana Saidi. Saidi, wewe ni bwabwa.
Sasa nitabwabwa mimi.
Acha kuite bwabwa, wewe ni bwabwa kweli.
Halo Kobelo Master, achana naye. Mnandai shilingi ngapi?
Ulilipa milioni 4 kama advance, imebaki milioni 6. Maliza mzigo huo ili na sisi tumalize kazi yako.
Okay, sawa, nitamaliza hicho kiasi sasa hivi hapa. Hebu ngoja kwanza. Dogo kanyanyuka wewe. Huyo dogo kaamka ujue.
Huyu si alishazimia huyu.
Ni kweli nilizimia, lakini nilivyosikia masuala ya mtonyo, nimenyanyuka. Ite haiwezekani mwanangu mgawane fedha hivi hivi afu mimi nimelala tu hapa, haiwezekani. Tunagawana wote mtonyo huo.
Kobero Master, siwezi kuingiza pesa wakati naona kabisa kazi hamjamaliza. Dogo bado ana kiburi. Malizeni kazi niwaingizie pesa zenu.
Saidi Jicho Nundu, nakupa nafasi nyingine ya kupambana na huyu kijana.
Yes, mkuu.
Sasa hapa ndo nataka niuone wanaume wako. Unakwama wapi Saidi? Nyanyuka umalize hii kazi.
You better watch your back.